E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karen Simba. Karen Simba bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti tukio zima. Ameweza kuposti tukio zima ndoa yake. Tunafahamu asivi bwana, habari ambayo iko inatembea kwenye mitandao ya kijamii, inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni ndoa ya Karen Simba. Kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba ameolewa huko kwao Singida. Kara Jeremiah bwana amewakilisha vizuri kabisa. Inasemekana kuwa yeye bwana ndo alikuwa mshenga aliyepeleka posa na kila kitu kwao Karen Simba. Unaona bwana, so hapa Karen Simba bwana ameposti mwanzo mwisho jinsi ambavyo walifika, walivyopokelewa nyumbani, kila kitu mwanzo mpaka mwisho, na akaandika tu kwamba kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa siku nzuri na ya baraka ambayo sitasahau maishani mwangu. Lakini pia nawashukuru ndugu jamaa na marafiki wote mliohudhuria na kushiriki nami katika sherehe yangu ya kuvishwa pete. Upendo wenu, dua zenu na sapoti zenu zimeifanya siku yangu kuwa ya kipekee sana. Special thanks for kwamba special thank you kwa kaka yangu Kara Jeremiah. Sina cha kusema zaidi ya asante kwa kila kitu. Mungu azidi kukulinda na kupenda sana. Mungu azidi kukulinda na kupenda sana. So hapo unaweza ukaona Wanyaturu ni Wanyaturu mwanzo mwisho, watu wa Singida hawa. Malkia Karen akaweka moja makopa kama yote, Karen Simba akaweka moja makopa pia, na Nana Dollz akasema sijajua kwa nini mpaka sasa hivi sijavaa nguo za bridesmaids. Huyu akaja akasema wewe tena. Huyu akaja akasema jiandae rasmi rafiki yangu. Huyo ni Karen Simba anamwambia Nana Dollz kwamba jiandae rasmi. Nana Dollz anasema sijui kwa nini jamani sijavaa nguo za bridesmaids mpaka sasa hivi. Karen Simba akamwambia jiandae rasmi rafiki yangu, asante sana mama. Huyu anasema ngoja tutafute kwanza ile bilioni 1 tutakuja. Huyu anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba acha kuweka vikalio vya wanamchana na Dollz hapa sawa. Huyu Nana Dollz akamwambia hongera sana Karen Simba rafiki yangu, Mungu ni mwema siku zote. Eliud akasema hongera sana Esther. Karen Simba akasema asante sana. Asante sana. Huyu akaja akasema kuwa hongera sana. Vido Vidox anasema hongera sana Karen. Kuna mtu kaninongoneza hapa anauliza muoaji yuko wapi? Aliyelipa mahari milioni 30 yuko wapi? Karen Simba akasema asante, yupo nyumbani. Huyu akaja akasema au Kara Jeremiah ndo mume. Huyu akaja akasema kwamba ndoa hakuna hapo. Haya, huyu akaja akasema hongera sana girl. Anasema Rushaina anasema I'm screaming. Anasema you actually made a beautiful bride rafiki yangu, ikawe heri kwenu. Karen Simba akasema amen my love. Huyu anasema hongera sana my beautiful friend Karen Simba katika engagement yako. Anasema wishing you love, happiness and a lifetime. And a lifetime of beautiful memories together. Huyu anasema Manyara hiyo. Manyara hiyo. Huyu anasema ndio wifi tunaye na tunatamba naye. Hongera sana Karen Simba, Mungu wa mbinguni akutunze mdogo wangu. Anasema kumbe inawezekana. Anasema we mbwa uliyenizalisha, one day nitakusurprise. Huyu anasema kwamba kabisa hamna kukata tamaa, kwa sababu kwamba ngoja isee, mimi nilijua ndo basi tena. So hawa ni masingle mother wale. Kwa sababu Karen Simba naye alikuwa single mother. So huyu hapa anasema ha, kumbe inawezekana kwamba mtu ukawa na mtoto lakini bado ukaolewa tena kwa sherehe kubwa na mahali katolewa nzuri tu. Unaona bwana, kama hapo unaweza kuona maburunguti ya pesa ametolewa hapo kwa ajili ya kumuoa tu Karen Simba. Yeye anasema ngoja na mie nilijua ndo basi tena, kwa sababu kwamba I second you, hakuna unyonge. Huyu akaja akasema nyo, Mungu yupo nyuma yetu. Yeye anasema kuisha habari yako wewe, kwa sababu kwamba uwe mrefu mweupe, uwe na kalio, uwe na biashara, uwe na ziwa zuri na la duara, inawezekana.
So hapa anasema eti vigezo ukiwa single mother kuolewa ni mpaka uwe mrefu, mweupe, uwe na kalio, uwe na biashara, uwe na ziwa zuri na la duara, ndo itawezekana. Huyu akaja akasema shetani yupo around kuharibu ndoa zangu, ndoto zangu jamani. Kwa sababu kwamba yani Mungu tu atusaidie jamani. Kuna muda tunakata tamaa, maana wengi ni matapeli wa mapenzi wanaokuja. Huyu akaja akasema kwamba mimi mwenyewe naona kabisa mom of two tunaweza kuolewa walai. Mimi mwenyewe naona kabisa mom of two tunaweza kuolewa walai. Huyu akaja akasema najiungamanisha na hizi baraka za kusurprise mtu, haki nimecheka sana. Kwa sababu kwamba ushakosea tayari, Mungu hana muda wa kusikiliza maombi ya hivyo. Yeye anasema kawaida sana, ni swala la muda tu. Anasema utaona miujiza mikubwa mno kwa sisi masingle mother. So hapa masingle mother bwana wameweza kufurahia sana kuona Karen Simba amefunga ndoa. Yeye anasema wewe ni mzuri sana mashallah. Single mother akalipiwa milioni 30, alafu sisi tunaodate navyo kwamba alafu sisi tunaodate navyo ukiwaambia milioni 2 tu vinasema pesa nyingi hivyo pu. Anasema kwamba niepushe mie. Huyu akaja akasema Gigy Money, hizi ndo harusi sasa, sio ile ya kwako ya uongo na kweli. Huyu akaja akasema kwamba hamka utajikojolea kijana na roho yako mbaya hiyo kama uchumi wako. Huyu akaja akasema kuwa ili mradi tu, kwamba ili mradi kamstiri mtu, kwamba ili mradi kastilika, kila mtu namna yake Mungu alivyomwandikia. Naye Gigy Money aliona inafaa kuwa vile. Jamani, tupunguzeni ubinafsi. Tupunguzeni ubinafsi. Yeah. Au akaja akasema kwamba lakini wewe si mwanaume kabisa, mbona unakuwa na pigo hizo aisee? Unamsemaje Gigy Money? Kwa sababu kwamba bora umejicheka cause ya Gigy Money ni harusi, ya Karen Simba ni nyimbo. Huyu akaja akasema aliyekwambia hii ni harusi ni nani? Au hujui kusoma? Kama hujui picha angalia. Huyu akaja akasema kaka, hizo za maonyesho kwamba hizo za maonyesho zipe muda. Kiislamu mahari ni siri na si matangazo ya biashara. Tupo pale. Ile ya Gigy Money ni ya heshima sana cause kwamba cause waalikwa wanatakiwa kula kusaza, sio kujua ya familia. Du,